Za mchezo kati ya mnyama Simba dhidi ya Singida Black Stars. Ushindi mnono mnyama anaondoka nao wa bao moja likifungwa na Fabrice Luamba Ngoma. Umeziona dakika 90 na wewe kama ulizoshuhudia mimi?
Mimi nimeziona dakika 90, nimeziona vizuri kwa sababu mimi ni mshabiki wa Simba. Tena shabiki wa Simba kindakindaki sana. Ingawa unaniona sivai jezi kwa sababu watu tumetokea kazini, tumefikia kuangalia mpira kwenye banda hapa. Lakini mimi ni mshabiki wa Simba mzuri na ni timu yangu naipenda sana. Kwa hiyo hizi dakika 90 tumeziona, ingawa hawa Singida walipania hii mechi. Walipania sana hii mechi. Nasikia kwamba wameahidiwa hela nyingi sana. Kwamba wakitoa suluhu watachukua mpunga, wakitufunga ndo zaidi. Sasa kuna timu ambayo ya kuichukulia zamana sio timu kama Singida. Singida iliwasumbua Yanga. Iliwasumbua Yanga. Sisi tulikuwa tuna wasiwasi nao. Na goli la pili limekataliwa pale, mwenyewe umeliona pale. Limekataliwa pale. Alafu kwa upande mwingine hata refa ukimwangalia leo kama alikuwa anawaogopa wale Singida. Kwa sababu lafu zinafanyika wazi wazi, wanaziona watu na yeye anaziona lakini anashindwa kutumia maamuzi magumu kama yeye refa. Sasa michezo namna ile hatufiki mbali. Lakini hawa Singida leo ilitakiwa wafe goli zaidi ya 3 au 4. Na goli la pili umeliona mwenyewe limekataliwa pale. Ndio limekataliwa lile goli. Wakati goli ni halali lile. Metacha Mnata kajidondosha mwenyewe chini, lakini wao wakaona kwamba yule kama kapushiwa, lakini hajapushiwa Metacha Mnata. Ile lilikuwa ni goli sahihi tena zuri tu lisilokuwa na maneno.
Bwana, nimeshuhudia wakati goli la Fabrice Luamba Ngoma likiwa likifungwa, watu wengi walikuwa wakidai ya kwamba kuna madhambi ambayo walikuwa wamechezeka kabla ya Ngoma kupiga mpira ule kwa kichwa kuingia nyavuni. Wewe kwa mtazamo wako umeona kama kile nilichokiona mimi au wewe umeonaje mzee wangu?
Unajua mchezaji anapokuwa uwanjani hasa golikipa anatumia akili. Metacha hajadondoshwa pale wala hajaguswa. Yeye aliruka. Kulikuwa kuna mchezaji wa Simba pale, simkumbuki vizuri nani alikuwa nyuma yake, wala hakujishughulisha na lolote, yeye ndo karuka, kajidondosha mwenyewe pale.
Pia Hamza,
Kwa hiyo huku Ngoma mpira ulikuja, yeye kapiga kichwa. Kwa hiyo Metacha yule kajidondosha mwenyewe pale ili nini ionekane kama kafanywa faulo. Kwa hiyo refa naye kwa sababu alikuwa karibu kaona ile goli halali lile, wala halina shida she.
baada ya ushindi wa hii leo sasa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kinafikisha jumla ya alama 40. Mnajiona kabisa mmemaliza duru ya raundi ya kwanza na pengine msimu huu tutarajie kwenda kuchukua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara 2024-25.
Nashukuru leo ni mechi ya 15 kama sikosei, ambayo ndo tunamaliza si mzunguko wa kwanza. Na uhakika kwamba mwaka huu au msimu huu ubingwa Simba anachukua bila wasiwasi.
Kitu gani ambacho kinawafanya mseme ubingwa Simba atachukua?
Sisi vigezo tunavyo. Timu yetu ingawa watu wanasema sijui washambuliaji wanakuwa sijui wana shida gani shida, lakini sisi tunakwambia safari hii ubingwa huu ni wa Simba.
Ubingwa
Ni wa Simba tu. Wala hata wiki ile siku ile mlikuwa hapa nilikwambieni kwamba ubingwa huu utakuwa huu ni wa Simba bila wasiwasi. Na tunashukuru mechi hii tumecheza, tunasubiri tarehe 5 sisi tunacheza tunakwenda nani huko?
Tunisia.
Tunakwenda Tunisia huko. Sasa na Tunisia uzuri wake safari hii wale mabwana wamekataliwa kuingiza mashabiki. Kutokana na hapa walishasema kwamba nyinyi tunakusubiri ni kule. Kwa hiyo na fujo walizozitia hapa CAF wameona, wamewaambia kwamba hakuna mashabiki, kwa hiyo mechi itakuwa ni nzuri, tunawachapa tena wale. Ni bila wasiwasi.
Umewazungumzia Sfaxien
Yaani hili ni zoezi kubwa sana la leo ili, kwa sababu sidhani kama tutakuwa na mechi nyingine tena hapa kati zaidi ya kuondoka zetu kwenda Tunisia.
Kwa mnaona kabisa mnaenda kuamudu wale Waarabu nchini Tunisia.
Bila wasiwasi kabisa tunaenda kupata pointi zetu tena zingine kule. Bila wasiwasi.
Mbona kama mmewadharau afu hali wale ni majiant wa michuano hii ya kombe la shirikisho, mabingwa wamechukua takriban mara 4 mfululizo.
Wale ni sawa majianti kwao, lakini kwa Simba hii pale pale kwao na mashabiki hawana wale, siku tunawaadhiri tena sana tu. Tena ndio tutawapiga vizuri tu pale. Kuliko kwamba angekuwa na mashabiki wale wangetufanyia fujo. Lakini tuna imani kwamba pale sasa hivi tukaenda sisi mambo yatakuwa shwari tu. Hamna mashabiki, wao wataingiza benchi lao la ufundi na sisi benchi letu la ufundi, labda na waandishi wa habari, mpira katikati, sisi tunawapiga wale bila wasiwasi.
Unadhani pengine labda kwa adhabu hii inaweza ikawa faida kwa mnyama Simba kwenye michuano ya kimataifa?
Hii faida. Hii faida. Waarabu unafikiri mwenyewe unawafahamu. Waarabu wana mbinu nyingi, Waarabu wana mambo mengi ya ajabu ajabu kuwafanyia watu. Kwa hiyo kama wasipoingia wale ndani uwanjani, Sisi kwetu ni advantage kubwa sana hii ya kupata ushindi. Ndio hilo.
Watani wenu kesho anacheza hapo dhidi ya Fountain Gate, mnawaona kuchukua alama na kuendeleza kule kuwakimbilia na kutaka kuwasogelea karibu kwenye mbio za kutwaa ubingwa msimu huu.
Wale wanacheza kesho, na imani kwamba wanapata ushindi kwa sababu hizi timu hizi kina Singida sijui Fountain Gate, haya matawi matawi yao tu haya. Wewe matawi matawi yao tu anachukua ushindi. Lakini kuchukua ushindi na sisi ndo tunapenda kwamba hawa tufukuzane hivi hivi, twende hivi hivi, ndo ligi nzuri. Sio ligi unamwacha mwenzako mbali. Fukuzaneni ili mpaka mwisho kila mtu anashika, anajua kwamba nini anachokifanya. Hii ndo ligi.
Kwa maana hiyo Simba naye pia ni tawi la Yanga.
Simba sio tawi la Yanga. Sisi sio Simba sio tawi la Yanga.
Ashachukua mara 4 kakupiga.
Kuchukua ile tunazidiana, nilishasema tunazidiana mambo ya kiufundi tu ndani ya uwanja na nje ya uwanja.
Ndio mara 4, ndio mara 4.
Hata mara 10 unaweza kuchukua.
Kwa hiyo nyinyi hata mara 10 mtafungwa na Yanga.
Kwa sababu kama nje ya uwanja wanatuzidi, kuna mbinu wanatumia ambazo sisi zinatuzidi, haina jinsi.
Yaani mimi shida yangu ni kukiri ya kwamba mtafungwa mara 10.
Yaani wewe ni sawa kama hata wewe kama kuna mchawi anakuangia kila siku, kashakuangalia huko mweupe, atakuangia kila siku tu. Una ujanja. Lakini sio kwamba kukuangia wewe ndio kwamba atakuua, hakuui. Yule anakucheza chezea.
Lakini cha moto ninakiona.
Hakuna cha moto. Huo ni mpira, hamna cha moto. Ule ni mpira kwa sababu Yanga anamkamia sana Simba. Timu zingine yeye anaona kawaida, lakini kwa Simba yeye anapenda kumkamia. Sisi hatujali, vitu vya kawaida.
Sasa mkikutana naye amuone pengine labda ile alama moja ambayo mnatofautiana pale kileleni mwa ligi kuu Tanzania bara, huenda kama ndo Young Africans anaweza akazichukua alama hizo nyumbani kwako.
Sisi hawezi kuchukua safari hii. Hii mechi tutakayocheza ya raundi ya pili Yanga anakufa.
Kama kakufunga 4, kwa nini ashindwe kuchukua?
Nasema hivi, wewe umenipiga leo mimi, sio kwamba kesho utanipiga tu kila siku unipige. Lazima najiuliza kwa nini wewe unanipiga na wapi unaponipatia. Kwa hiyo hii mechi inayofuata ya raundi ya pili, si Yanga tunamchapa tu. Tena mapema tu, asubuhi tu shehe.
Leo hii tumemshuhudia mwalimu akimwanzisha takriban dakika 85 Steven Desse Mukwala. Dakika 3 za baadaye alikuja kumpa nafasi Lionel Christian Ateba Mbida, ndio top scorer huyu kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Mwalimu ameona nini hasa kwa Steven Desse Mukwala?
Steven Desse Mukwala yule ni mchezaji, lakini bado mimi sijakiona kiwango kikubwa sana ambacho kile cha kutulizisha sisi. Kwa sababu unamuona mambo yake bado hajakaa sawa. Sasa sijui kwa kocha yeye mwenyewe anachoona ni nini pale. Lakini mimi ninachosema kwamba kwa sababu hata Ateba ukimwangalia Mukwala bado hajatuonyesha vile vitu tunavyovitaka. Na ndio maana Simba pale unamkuta mtu yote anafunga goli sasa hivi. Hatuangalii huyu Mukwala wala Ateba. Tunachoangalia sisi pale magoli yanapatikana vipi, watu wanamuvu vipi. Kwa hiyo forward kwa kweli bado tuna shida kuna forward kwa sababu bado hatuja forward zetu sisi hazina uchu ule wa magoli. Kwa hiyo hili kidogo ni kuna tatizo, lazima kocha aangalie nini cha kufanya. Lakini kuna striker anakuja mkali sana pale msimu huu.
Kuna
Yaani dirisha hili dogo hili. Kuna kitu kinakuja huko sio cha masiara.
nani ampishe mwenzie sasa? Maana tayari nafasi za wachezaji wa kigeni kwa upande wa Simba zimekwisha kukamilika.
Patajulikana pale pale shehe kwamba nani anatolewa na nani atabaki, lakini pale kuna kifaa kinakuja. Subiri dirisha dogo hili lifunguliwe, wote muona mshambuliaji.
Au SGR atampisha.
Na uhakika huyo ndo atakayeondoka. Kwa sababu yule mimi simkubali, nasema kila siku kwamba, na ndio maana hata leo unaona sijajua hata kama kwenye benchi alikuwepo.
Mwisho mchawi hakuwepo.
Hakuwepo. Maana yake yule hamna kitu, mtoto yule bora tumwache. Tuangalie kitu gani pale tutakachokiweka. Sisi tunataka striker mwenye uchu wa magoli. Kwa hiyo ndo tunaomba hivyo.
Ni wapi na sehemu nyingine Simba unadhani wakirekebisha wataongeza makali zaidi?
Simba. Na nyuma kidogo Chemaloni naye tunamuomba, hatutaki aondoke, lakini Chemaloni tunamuomba kocha ajirekebishe. Wao wanamrekebisha kwa sababu yule ana masiala nyuma, alafu ni mzito. Sasa mtu kama yule sisi anatugharimu kwa muda fulani. Kwa hiyo tunamuomba kocha na benchi la ufundi wamwangalie yule bwana. Au wakae naye wamuelekeze, kwa sababu sio kila siku mtu anacheza utopolo utopolo, si hatutaki habari hizo.
Umeona Dube mzee wangu?
Dube nani? Dube yule, Dube alikuwa anatusumbua sasa alipokuwa Azam. Sio sasa hivi yuko Yanga, yule atusumbui. Yule hadi ni mtoto tu kwetu sisi.
Beki zako hizi unafikiri
Nasema hizi zibeki hizi Dube hamna kitu pale. Hatopita na hatofanya kitu chochote. Nakwambia kabisa.
wenyewe wanakuambia gusa achia twende kwao.
Sawa, mwache atagusa ataachia, lakini sisi yule hawezi kupita pale. Pale kuna vitu pale vitawekwa, siku tutakutana na wao tutajua nini kinachoendelea.
Neno lako moja kwa wana Simba ambao wanakutazama kwa hivi sasa.
Mimi naomba wana Simba tusikate tamaa, tuipe nguvu timu yetu ili tuchukue ubingwa wa ligi. Tuipe nguvu sana na tuwape moyo wachezaji wetu. Mimi yangu ndio hayo.
Shukrani sana.
Nashukuru.